Mtoto mnyenyekevu, endelea vivyo hivyo na utaendelea kupata kibali katika nchi yetu ya Kenya na hata katika mataifa za nje katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili ambalo hufanyika wakati mtu amekata kauli ya kuishi maisha ya kunyenyekea ni ya kwamba utapata breakthrough. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17 ni wakati Daudi alikuwa anaenda kuua Goliath na akakutana na ndugu zake, wakaona ya kwamba huyu ni kijana wetu ambaye tunamjua, kijana wetu mdogo. Wakamuinukia, wakamtupia maneno makali, lakini yeye akanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliponyenyekea akapata breakthrough, akapenya, akashinda huo mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda kwa mfalme, mfalme akamwambia kwamba hauwezani na huyu mtu, bado akanyenyekea, akaelezea mfalme kwa kunyenyekea vile maisha yake ya msituni yalikuwa, na akapata breakthrough. Bado akaendelea na safari yake ya kumua Goliath. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akiishi maisha ya kunyenyekea atapata breakthrough katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo mengi ambayo tunaweza jifunza kupitia kunyenyekea, sababu hata Nehemia alinyenyekesha moyo wake akatubu kwa niaba ya watu wao. Mungu akampa breakthrough, akampa favor, akaweza kujenga upya ukuta wa Yerusalemu na mambo mengi. Mtu kama David alipata kibali sababu ya kunyenyekea. Mtu kama Abraham alipoambiwa na Mungu ya kwamba toka kwa watu wenu nikuelekeza mahali nataka kukuelekeza, aliponyenyekea na akaacha watu wao na mambo yao ili aweze kunyenyekesha moyo wake mbele za Bwana, Bwana alimfanya baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo baraka ya mwisho ambayo ni ya muhimu sana ni ya kwamba tukiishi maisha ya kunyenyekea, maana kunyenyekea kuna maanisha mambo mengi sana. Kunyenyekea kuna maanisha ya kwamba hata ukionywa usifanye jambo fulani, unasikia kwamba nitanyenyekea, nisikize vile nimeelekezwa. Kunyenyekea kuna upana. Tukiishi maisha ya kunyenyekea mbele za Mungu wetu, mwishowe tutapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tutabarikiwa tukiwa hapa duniani na mwishowe tuzidishiwe uzima wa milele. Njuguna, mimi nakuahidi ya kwamba ukiendelea hivyo, unajua mtu kuna maisha anaweza ishi na afike mahali aone kama ni kama haelewi venye maisha inastahili. Nimekuja nikutie nguvu ya kwamba hiyo safari ya kunyenyekea umekuwa nayo, usizimie hapo, endelea hivyo. Hata wakati Mungu atakuwa amekubariki, uwe umeajiriwa kwa kampuni kubwa ama umekuwa na kampuni yako kubwa, nyenyekea, wacha Mungu apokee heshima na sifa na utukufu, na utaenda mbali katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu, tuko hapa Bwana kunyenyekea mbele zako, kukuambia kwamba sio kwa nguvu zetu wala uweza wetu ya kwamba umeleta kijana wetu umbali huu, bali tuko hapa kukuambia upokee heshima na sifa na utukufu. Bwana wa mabwana, tunapoendelea kusherehekea, tusaidie kila mmoja wetu akatamani ya kwamba katika maisha yake, unapotuvukisha kila hatua katika maisha, tutambue ya kwamba kama sio nguvu zako hatungeweza. Mtumishi wako Paulo alisema ya kwamba amefanya kazi kuliko mitume wengine wote, bali ni kwa neema yako, sio kwa nguvu zako. Pokea sifa na heshima katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.